Salama.
Ndio, nazungumza na RPC Dodoma bila shaka.
Ndio.
Ndio, mimi ni Lambert hapa napiga simu kutoka Bongo FM, Kamanda.
Kutoka?
Bongo FM Radio. Nimekupigia simu kamanda walau kupata ufafanuzi, maana yake taarifa uliyoitoa jana ilikuwa imeleta mkanganyiko kuhusiana na binti ambaye alibakwa, mkidai kwamba binti huyo ni kama alikuwa anajiuza. Ile kauli yako ilikuwa ina maana gani haswa kamanda?
Yaani kutokana na mabishano watu wanavyouliza wanadai kwamba inawezekana, na mimi nikasema hata kama ingekuwa hapaswi kufanyiwa kitendo hicho.
Okay.
Na mimi ninalaani kwa 100% kitendo alichokifanya, na tutasimamia kuhakikisha kwamba hali inapatikana, haki inapatikana.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kwamba watu wanasema alikuwa akijiuza.
Kuna kauli mbalimbali. Unajua inapotokea tukio lolote kila mtu anakuwa na kauli yake kwamba ni kama alikuwa anafanya hivyo, na ndio maana hata hiyo statement inasema kama, sio alikuwa.
Sawa, lakini kwa mtu anayejiuza kamanda, kwa video ile kama mmeitazama, ni kweli anaweza akawa anaamrishwa anafanya
Unasema
kule kwenye, kama video yenyewe inavyojionyesha, ni kweli kwamba binti yule atakuwa amefanya yale kwa kujiuza ama anashurutishwa kwa mujibu wa utafiti wenu mlivyotazama?
Mimi nasema inasemekana na wanasema, lakini hakuna mtu ana hiyo haki ya kumfanyia mtu hivyo katika hali yoyote ile.
Sawa, kamanda, mmefanikiwa kuwakamata watuhumiwa na mnadai kwamba wanadai hawajatumwa. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa zinatolewa na baadhi ya watu na huku wakimuonesha afande muhusika na anatokea hapo Dodoma kwenye kituo cha bunge inasemekana. Watu hawa ambao wametoa taarifa hizi kama wanadanganya, kwa nini na wao hamjawakamata?
Ndio maana polisi huwa tunapeleleza.
Lakini taarifa yenu ni kama imesha thibitisha kwamba wale watu hawajatumwa, ni kama mmekamilisha kwa kusema hivyo, maanake mnaenda mahakamani sasa.
Ndio maana nimesema hatua stahiki zitafuatwa.
Hatua stahiki zitafuata. Kwa hiyo hata wao walioandika mitandaoni na kuthibitisha kwamba huyo afande ndo amewatuma nao mtawakamata, au una maana gani?
Naomba nipokee simu mara moja, utanirudia baadaye kidogo.
Kwenye taarifa iliyotolewa na aliyekuwa RPC wa Dodoma Teopista Mallya, ambaye kwa sasa ameshahamishwa kituo chake cha kazi, ilionekana kuwafikia watu wengi sana, na wengine walikuwa wakimtagi waziri mwenye dhamana ya jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Gwajima, ambapo na yeye amekuja kutoa taarifa yake kupitia kwenye Instagram. Dr. Gwajima ameandika kwamba, ndugu wananchi, nimepokea tags nyingi za maoni na maswali kuhusu taarifa iliyotolewa na RPC mkoa wa Dodoma juu ya mwenendo wa shauri la binti wa Yombo. Rejea taarifa za awali. Akaendelea kwa kusema, ndugu wananchi, nimepokea hisia zenu, maoni na maswali yenu ambayo mmeelekeza kwangu. Nimewasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye tayari na yeye amepokea na anafanyia kazi. Hivyo tumpe nafasi, atatoa taarifa yake. Ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa alichofanyiwa binti wa Yombo ni kitu kibaya kisicho na utu, hivyo anastahili haki yake kwa mapana yote. Akamalizia kwa kusema, ndugu wananchi, ni wasihi tujipe muda wa kuamini kuwa haki itatendeka kwa mujibu wa sheria na inaonekana bayana na sio vinginevyo. Alimaliza hivyo Dr. Gwajima. Unaweza ukaona siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kupaza sauti kuhusiana na sakata hili. Una maoni gani kwa upande wako? Tuwekee kwenye comment. Mimi Brans. Moja kati ya taarifa iliyogonga vichwa vya habari siku zilizopita kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ile video iliyokuwa ikisambaa ikimwonyesha binti aliyekuwa akibakwa na kulawitiwa na vijana ambao ilitajwa waliagizwa na afande wao. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Mallya amesema jalada la kesi ya vijana watano wanaotuhumiwa kutekeleza tukio la ubakaji na ulawiti wa binti anayedaiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam limekamilika. Vijana hao wanaodaiwa kutumwa na afande 4 kati ya 6 wameshakamatwa ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Tukio hilo liliibua mijadala mikali maeneo mbalimbali ikiwemo mitandaoni. Ukamataji huo umewagusa pia watu wengine 8, kati yao wakiwemo 4 waliokamatwa kwa kukiuka sheria za kusambaza picha mjongeo, yani video za tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii zilizoonyesha tukio hilo la ukatili. Jana Jumapili Agasti 18, 2024, RPC wa Dodoma Teopista akizungumza na chombo cha habari cha Mwananchi kilichotaka kujua ni nini kinaendelea juu ya watuhumiwa hao, alisema katika uchunguzi wa jeshi la polisi ilibaini vijana hao waliotuhumiwa kwa madai ya kutumwa walikiri kutoagizwa na askari kama ilivyoelezwa. Kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza, yani kahaba. Neno askari ni general, jumla, kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo, alisema kamanda huyo wa polisi. Najua wengi walikuwa wakisubiri ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye sakata hili, na leo imetoka ripoti hii ya kamanda wa polisi wa Dodoma. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Tuwekee kwenye comment. Hapa hivi ni 7 News.